Presence of God. Haki umeiba, mumeiba hata mkasikia umefika mwisho. Asanti sana kikundi cha uimbaji na sifa, mmenipendeza siku ya leo. Niko na miezi 2 kama sijaiba kigosho kama hiyo. Thanks to God. Hebu msalimie jirani yako, msalimie kwa mkono, msalimie kwa njia ya mkono hivi. Umemsalimia? Sijasema umwachilie, ukae kama umemshika mkono. Mwambie karibu katika ushirika wa neno. Naam, karibuni katika ushirika wa neno. Lengo letu asubuhi ya leo, tunamwambia Mungu atuubie moyo mpya, atuubie roho safi, roho ya kubondeka na kunyenyekea mbele zake. Create in me a pure heart, O God. Na ndio maana nikakijulisha kikundi cha uimbaji kituongoze kwa huu wimbo. Kwa maana nyingi ni nyakati ambazo binadamu anafanya dhambi. Binadamu akishatenda dhambi anajipata ako katika mahali ambapo anaona haeleweki na he's not acceptable in the eyes of God. And as David was writing Psalms 51, Daudi aligundua ya kwamba yu mtenda dhambi. Na Daudi akishajua kwamba ni mtenda dhambi, akaandika hiki kitabu katika Biblia. Ukisoma haya maandiko yaliyo katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11, haswa usome mstari wa 10. Mstari wa 10 ndio unaosema niubie moyo safi. Niubie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako Mungu. Bwana asifiwe. Give us the first slide, please. Yes, at times our sin is so great that we cannot forgive ourselves or love ourselves. Nataka tujue ya kwamba asubuhi ya leo, au si asubuhi, ni mchana. Yes. Yes, ni mchana. Mchana wa leo nataka tujue ya kwamba nyakati ni nyingi ambazo tunajipata kwa dhambi. Na wakati binadamu amejipata kwa dhambi, ni vigumu sana kujisamehea kwamba umefanya dhambi. Siwezi jisamehea kwamba nimefanya dhambi. Na huwezi itikia ya kwamba umetenda dhambi. Lakini maandiko yanasema wakati tumetubu dhambi zetu kwa Mungu, yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba katika mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, Daudi alipogundua kwamba yeye ni mtenda dhambi, alikimya. Bwana asifiwe. After David recognized his sin and he practiced humility. I remember the words in the book of James chapter 4 verse 10 that talks about humility. Maandiko haya yanasema nyenyekea mbele zake Mungu naye atakuinua. Bwana asifiwe. Kuinuliwa na Mungu kutokana na kunyenyekea. Atakaye nyenyekea ama atakayeinuliwa na Mungu ni yeyote atakaye nyenyekea mbele zake. Bwana asifiwe. Na ndio maana baada ya Daudi kugundua ya kwamba yeye ni mtenda dhambi, akanyenyekea mbele zake Mungu, kisha akaomba kusamehewa. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunaona maandiko yakisema Daudi alipogundua kwamba yeye ni mtenda dhambi, alimjulisha kwamba Mungu amuumbie huo moyo safi, moyo wa kunyenyekea, kwa sababu Daudi alijua ya kwamba atakayevyonyenyekea atapata kuinuliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu kwako siku ya leo, wakati utanyenyekea mbele zake Mungu utapata kuinuliwa. Bwana asifiwe. Na kinyume ni kweli, Atakayekosa kunyenyekea hatapata kuinuliwa. Naam. Atakayekosa kunyenyekea mbele zake Mungu hawezi kupata kuinuliwa na yeye. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana Yakobo akaandika maandiko hayo katika kitabu hicho, mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 10. Akasema nyenyekea mbele zake Mungu nawe utapata kuinuliwa. Oh. Wakati unaomba Mungu akuumbie moyo safi, wakati unamjulisha Mungu akuumbie moyo mpya, moyo uliojawa na kunyenyekea, moyo uliobondeka, kuna mambo matatu nataka tusome. Na jambo la kwanza, a man after God's heart will repent. Bwana asifiwe. Binadamu aliye nyuma ya moyo wa Yesu atatubu dhambi zake. Wakati umetambua ya kwamba wewe ni mtenda dhambi, na wakati umesimama ama umepiga magoti, umenyenyekea mbele zake Mungu, umeweza kutubu dhambi zako, our God is faithful to forgive you. The Bible says in James 5:16, confessing our sins to one another that we may be healed. For the prayer of a righteous person has great power as it is working. Bwana asifiwe. Maombi ya mtakatifu ina nguvu. Hiyo tumesikia. Hiyo hapana, hiyo hatujasikia. Maombi ya mtakatifu ina uwezo mkuu. Pia hiyo hamjasikia. Maombi ya mtakatifu ina uwezo wa ajabu. Tuseme amen. Sasa hiyo tumesikia. Tumesema amen. Maombi ya mtakatifu ina uwezo. Wakati maombi ya mtakatifu inafanya kazi, you can experience nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako. Hiyo tumesikia. Hata ukiomba, wakati umepiga magoti ukiomba, kama wewe ni mtakatifu, kama unajua kunyenyekea ni nini, ukiwa ndani ya maombi yako unasikia nguvu, unasikia uwezo wa maombi ndani yako, unasikia nguvu ya maombi ikifanya kazi ndani yako. Bwana asifiwe. Hiyo tumesikia. Maombi ya mtakatifu ina uwezo mkuu. Amen. Maombi ya mtakatifu ina nini? Ina uwezo mkuu na inafanya kazi ya ajabu. Maombi ya watakatifu hubadilisha maisha. Maombi ya watakatifu hubadilisha hali ya maisha ya familia. Unaweza kuwa umepitia mambo magumu maishani mwako. Unaweza kuwa umepitia njia ambayo haieleweki. Waweza kuwa umepitia njia iliyo na milima na mabonde. Lakini kupitia utakatifu wako Mungu ataweza kuyasikia maombi yako. Na Mungu akisha yasikia maombi yako, utapata mabadiliko maishani mwako. Na ukishapata mabadiliko maishani mwako, utajawa na furaha daima. Haleluya. Jambo la pili, upendo wa Mungu ni wa milele. God's steadfast love and righteousness stands forever. Bwana asifiwe. Hujiulizi swali kwa nini Daudi alipotambua yeye ni mkosefu na yeye ni mtenda dhambi, kwa nini akapiga magoti na akaomba kusamehewa na Mungu? Na akisha omba kusamehewa na Mungu, akamwomba Mungu amuumbie huo moyo safi na moyo mpya wa kubondeka na kunyenyekea. Kwa nini? Daudi aligundua ya kwamba upendo wa Mungu ni wa milele. Haleluya. Upendo wa Mungu ni wa milele. David knew that his God was a righteous God, not standing for sin.
Hiyo umesikia, not standing for sin. Hiyo umeelewa ama umesikia? Si kusikia tu, usikie na uelewe. Usikie na uelewe. Mungu hapendi dhambi. Na Daudi alijua ya kwamba Mungu hapendi dhambi. Na wakati Daudi alijua kwamba Mungu hapendi dhambi, akatubu. Uko tayari kutubu? Si wewe ni mtenda dhambi? Hebu anza kutubu dhambi zako. Unapoendelea kulisikiza neno, tubu dhambi zako. Zidi kumwambia Mungu, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Hallelujah. He also knew that he was a merciful God. Daudi amenyire atĩ Ngai nĩ wa tha nyingĩ. God is a merciful God. A God whose steadfast love endures forever. Mungu ambaye upendo wake unadumu milele. Sasa nikwambie Mkristo, wakati wewe unanisikiza utatambua na ujue ya kwamba upendo wa Mungu unadumu milele. Hutaishi tena maisha ya kutatizika. Hautaishi maisha nyororo. Hautapitia milima na mabonde. Utapata kuinuliwa na Mungu ukishatabua kwamba upendo wake unadumu milele. Jambo la tatu na la mwisho, na hii munisikize vizuri, hii ni ya maana sana, usikize na uelewe vizuri. When we sin, we do against the will of God. Wakati tumetenda dhambi, twafanya kinyume na penzi la Mungu. Hiyo hamjasema amen. Kwani hamjasikia? Tuseme amen. Wakati tumefanya dhambi, twafanya kinyume na penzi la Mungu. Na Daudi alijua hili jambo. Kwa sababu wakati Daudi alijua hili jambo alitubu. Si ndio? Tusimame. Nataka usimame uanze kutubu. Simama uanze kutubu. Mwambie Mungu akuumbie moyo safi. Tunapowekewa slide hiyo iko chini. Anza kutubu. Kwa nini kwani waombezi wako wapi hapa? Wamenyamaza tu. Sisikii waombezi wakinena na Mungu. Semezana na Mungu wako. Mwambie Bwana, nisamehe makosa yangu. Nisamehe dhambi zangu. Niumbie moyo kama uliomuumbia mtumishi wako Daudi. Penzi la Mungu ni la milele. Fadhili zako hazikwishi. Fadhili zake hazina mwisho. Oh. Tunaposoma katika maandiko ya Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. The Bible says, to the praise of his glorious grace which he has freely given us in the one he loves. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace that he lavished on us with all wisdom and understanding. Kupitia upendo wa Mungu tunapata kukombolewa. Hiyo sisikii vizuri nikisemea hapa. Hiyo nataka nisemee hapa chini msikie vizuri. Kupitia upendo wa Mungu tunapata kukombolewa. Hiyo umesikia? Kuna mtu atakombolewa saa hizi. Nasikia katika ulimwengu wa kiroho kuna watu wanakombolewa asubuhi ya leo. Kupitia upendo wa Mungu tunapata kukombolewa. Paulo akatabua hivi alipokuwa akiliandikia kanisa la Waefeso.
Je, kuna mtu anaamini ya kwamba anaweza kukombolewa? Umeishi maisha ya kuteseka kwa maana umeishi kutenda dhambi bila ya kutambua unafanya dhambi. Mchana wa leo nimekuja kukufahamisha, kwa sababu umejua kwamba wewe ni mtenda dhambi, wafaa na wastahili kuwa na imani ndani yako kwamba maneno ambayo utamwambia Mungu wakati huu ataweza kuyasikia. Waombezi wa Kristo, si tumwambie Mungu, si tutubu dhambi zetu, si tumwambie Mungu atuhurumie. Usiufungue kinywa chako, mwambie Mungu nihurumie. Mwambie Mungu nihurumie na kuhitaji maishani mwangu. Nahitaji neema yako Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu nihurumie, niondolee dhambi zangu. Umekuwa ukimtumikia Mungu maisha, umekuwa ukimfanyia Mungu kazi ambayo hujui kama inamfikia na ladha ambayo inastahili. Oh, talk to your God. Talk to your God. God's love is eternal. God's mercies are everlasting. Speak to your God. He's ready to come and transform you. Mungu wako tayari kuja kukubadili. Yeye ni Mungu wa kweli. Kama Daudi alimwambia na akamjulisha, Bwana niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Pia nami nimekuja mbele zako Bwana. Naomba ukaniumbie moyo safi, ukaniumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Open your mouth and speak to your God. Confess your sins before God. Oh my God. Rimashikarabosiana. Confess your sins to God. Confess your sins to God. Oh, God's merciful eternal. God's love endures forever. Upendo wake ni wa milele. Fadhili zake hazikwishi. My dear believers, as we look forward to offer a prayer of being given a pure heart within us, let us not forget that God's love, that God has a great compassion and God's love is unfailing. Tunapotazama mbele kumwambia Mungu tuumbie moyo safi, moyo mpya, moyo wenye kunyenyekea, moyo uliobondeka mbele zako, tusisahau ya kwamba upendo wake ni wa milele. Praise the Lord. Are you praying? Are you speaking to God? Have you said a word to your God? Na kuhakikishia neno ambalo umelitaja mbele zake Mungu si la bure. Utaweza kupata ubadiliko. Uko pale, waweza taka kumwambia Mungu akuumbie moyo safi kama Daudi alivyosema. Waweza taka upate kubadilishiwa maisha yako ni Mungu, na Mungu. Mungu yu tayari. Chukua hatua ya imani uje hapa mbele. Chukua hatua ya imani. Wataka na watarajia kwamba Mungu aweza badili maisha yako. Umeomba ombi kwamba unataka Mungu akuponye. Mungu aponye roho yako. Mungu aponye moyo wako. Mungu akusamehee dhambi zako. Na kukaribisha kwa maombi. Anaweza, Anaweza Bwana
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, kuokoa, anaweza Bwana, kuokoa, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
he ngoro ta yaku,
Ngoro ta yaku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku. Ngoro ta yaku.
Ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno
Ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, kuona njata, mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku.
ciagĩire ngoro yakwa,
Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene.
wĩ mũnene, Ngoro yakwa,
Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene.
Praise the Lord. Praise the Lord, church. Our Lord is full of love. A forgiving God. You can't forgive yourself. You need somebody who is above you, above human being, and that is our Lord Jesus. He has power to forgive and to set you free. Na kwambia enda na amani. Praise the Lord. Koguo ame haha ambao wako mbele yetu, kabla sijawaombea, watuambie kwa nini wamekuja hapa. Whether they have come to repent their sin and to dedicate and to give their life to Jesus. My dear sister, come forward.
Praise God.